Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya DR Congo ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe wakiwa wenyeji pale Lubumbashi wakialika klabu ya soka Yanga Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa tatu wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatimaye mchezo huu ukaweza kupigwa kwa dakika 90 na matokeo ya mwisho basi timu hizi zimeweza kuachiana alama moja kwa kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Fahamu mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 41 kupitia kwa Cheki Fofana kutokana na cross ambayo ilipigwa na Atibu Rajabu na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini klabu ya soka Yanga Sports Club sio kinyonge kutokana na sabu ambazo zimeweza kufanywa na kocha mkuu Sead Ramovic katika kipindi cha pili, basi zikaweza kurejesha uhai katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Na tunashuhudia katika kipindi cha pili dakika za lala salama, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakaweza kusawazisha bao kupitia kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Jiwe alilokataa Washi hatimaye limeweza kuwa jiwe ambalo limeweza kuisaidia klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuondoka na alama moja pale nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe na kuweza kubakiza matumaini ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika hatua yao ya kufuzu robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea pale DR Congo na kuweza kujikusanyia alama moja kunako msimamo wa kundi A na kukamata nafasi ya 4. Basi kwa upande mwingine ikumbukwe kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake anaendelea kuunga juhudi kwa timu za Tanzania kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa upande mwingine kumbukwe, kama Yanga wangeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi, basi wangeweza kupewa milioni 5 kwa kila bao ambalo wangefunga, lakini kwa upande mwingine wameweza kuambulia sare. Sare hii basi kwa upande mwingine hawatopata kitu chochote kile kwa sababu hawajaweza kuibuka na ushindi. Lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuvipongeza vilabu vya Tanzania kwa kushiriki michuano hii ya CAF na kuendelea kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, Yanga Sports Club wakiwa DR Congo. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande mwingine wao wameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kimeweza kutokea pale Lubumbashi Kongo, ambapo ikumbukwe CAF nao pia ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia michuano hii, ambapo CAF wao wameweza kuposti misimamo wa ili kundi, ambapo kwa sasa msimamo unaonekana kuwa ni mgumu. Ukiangalia inaonekana kwa sasa ni kundi la kifo, kwa sababu ukiangalia anayeongoza na Al Hilal Omdurman mwenye alama 6, huku nafasi ya pili ni MC Alger mwenye alama 4, nafasi ya tatu ni TP Mazembe mwenye alama 2, nafasi ya 4 ni Young Africans. Kisha wakaandika kwamba hili linaonekana kuwa ni kundi gumu kwa sasa kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, yote yule anaweza kupita. Lakini wameweza kuulizia, je, kuna nafasi Yanga Sports Club kuweza kufanya back to back kuingia hatua ya robo finali michuano hii, kwa sababu msimu uliopita walitoka kucheza robo finali na kuweza kutikisa bara la Afrika. Kwa hiyo ni swali ambalo CAF wanajiuliza, je, Yanga wataweza kufanya kile ambacho walikifanya msimu uliomalizika? Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.